Guys, mambo vipi? Hope mko poa, hope ni wazima wa afya. Leo nina jambo kidogo natamani kuzungumza nanyi, na jambo la leo ni ushuhuda zaidi. Naendelea kusisitiza kwamba dini zimetuharibia mambo mengi sana. Ngoja niwape huu ushuhuda mmoja. Ni jambo ambalo limetokea juzi tu. Sitataja la inamuhusu nani na ilikuwa ni jambo gani, lakini nataka tu niwaambie. Kuna mtu mmoja katika familia fulani alitumbukia katika jambo fulani zito sana, na jambo lile likaitesa ile familia kwa takribani miaka 15. Katika hiyo miaka 15 familia hii imepambana kuenda kila mlango uitwao wa mtumishi, mtume, nabii, kanisa, nchi nzima, Tanzania nzima. Wamehangaika na huyo mtu kwa sehemu nyingi sana, lakini hakuna ambacho kilifua dafu. Kwa kifupi ni kwamba ilifika muda walimkatia tamaa huyo mtu. Lakini katika pitapita ya kujifunza elimu ya kiroho, mtu mmoja katika familia akasema, kwa nini tusijaribu ibada ya asili, ibada ya kimila au tambiko? Mtu yule akaenda akafanya tambiko. Alipofanya tambiko, ile tambiko lilichukua kama muda wa lisali moja tu. Baada ya hapo, huyo mtu aliyehangaika kwa miaka 15 akapona, akapona kabisa. Amepona kabisa lile swala alilokuwa ametumbukia. Naomba niwafundishe kitu kimoja leo. Vitu vingi tulivyovipokea na kusema kwamba ndio tulivyoletewa na dini, tukaambiwa kwamba hii ndio njia sahihi ya kwenda mbinguni, sio kwamba ni vitu ambavyo kuna kiumbe huko juu ameagiza. Hizo ni mila, desturi na tamaduni za watu fulani wa jamii fulani. Kwenye Ukristo ni tamaduni za Warumi. Sitagusa ile dini nyingine, lakini kimsingi ukichunguza sana utagundua kuna namna fulani, kuna mchomekeo wa tamaduni za Kiarabu. Hizi ni tamaduni. Sasa katika hizi ibada ambazo watu tunafanya, ambazo kimsingi kila ibada ni tambiko, kuna matambiko ya Kiafrika au ibada za Kiafrika, kuna ibada za Kirumi, za Warumi, kuna ibada za Waarabu. Lakini wenzetu ibada zao wakasema ni za Mungu ambaye watu wote tuache tamaduni zetu na ibada zetu tufuate za kwao. Lakini za kwao ni dhaifu sana. Mimi huwa nawapa sana ule mfano wa kuona matokeo ya ibada. Jana nilikuwa naongea na mjomba wangu mmoja, akaniambia walikuwa wana tambiko lao moja, wanakaa wanakusanyika, wananunua pombe, wananunua kondoo wao mmoja, wanachinja pale, wanapiga ibada yao, wanaanza kuona wingu linakusanyika, wingu jeusi juu. Ndani ya nusu saa inapiga mvua. Hizo ni ibada zetu sisi wa Afrika ambazo walivyokuja hawa watu na ibada zao nyingine na vilinge vyao, wakasema tuache zetu tufuate za kwao. Lakini za kwao zimetusaidia nini? Zaidi ya kufungana, kushutumiana, kuharibiana familia, kuharibu mahusiano na nini, zimesaidia nini kingine? Mtu anakuambia atakupeleka mbinguni, lakini mtu anayekuambia atakupeleka mbinguni hata Biblia yake mwenyewe hajaisoma vizuri, kwa sababu Luka 17:20-21 inasema ufalme wa Mungu uko ndani yako. Sasa inakuwaje mtu mwingine anakuja kukupangia kwamba yeye fanya hivi fanya hivi nikupeleke mbinguni? Inakuwaje yeye anakuwa ni daraja au ni dalali wa kukupeleka mbinguni? Kwa mamlaka ipi? Na mbingu iko ndani yako. Mbingu ni kitu personal. Haya mambo tulioletewa yamekuja yameharibu mifumo. Ndawapa mifano michache. Angalia familia, Unakuta mwanaume alizaa na mwanamke fulani watoto kadhaa au mmoja. Let's say ana mtoto mmoja. Huyu mwanaume akaanza mahusiano na mwanamke mwingine. Dini inakuja kumwambia sasa huyu mwingine kata kabisa mawasiliano, kwa sababu mkiendelea au ukiendelea na mahusiano naye umezaa huku na huku hutaenda mbinguni. Kwa hiyo huyu anamuacha kabisa mwingine. Atakapomwacha huyu mwanamke mwingine, tayari kuna mtoto pale. Yule mtoto kisaikolojia anahitaji malezi ya baba yake, anamkosa baba yake kwa sababu dini imesema ukiendelea na huyo utakuwa unatenda dhambi. Huo sio uharibifu wa dini tunaoletewa, sio uharibifu ambao dini zimesababisha.
Ndiyo maana tunazipinga. Binafsi mimi nazipinga dini kwa sababu mambo niliyoyaona mpaka sasa ni mambo ya uharibifu tu. Sijaona jambo positive upande wangu mimi ambalo dini naweza kusema kwamba hii dini inafanya vizuri. Zaidi dini inawahadaa watu na kuwapa faraja kwamba we sawa tupitia unachopitia utaenda mbinguni. Anayekwambia hivyo hajawahi, hajui hata huko mbinguni kukoje. Atakwambia tu kuna majumba ya dhahabu. Mwingine atakwambia utapewa mabikira 72, katika hao kila bikira utakuwa mmoja unatembea naye kwa miaka 28, yani ile kupata ile goli, ushindi wa kwanza. Haya mambo yote kwa ujumla ni fantasy zilizopo kichwani mwa watu, lakini angalia namna zinavyoharibu. Angalia watu wameharibiwa.